Lakini awali ya yote, kabla tujaenda kwenye jambo lililoko mbele yetu, nichukue fursa hii kumpongeza sana Honorable Vice President Judge Aisha Sinda kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kushika nafasi hiyo nyeti. Ni kweli kwamba sheria yetu chini ya kifungu namba 15 kifungu kidogo cha 6 Tanganyika Law Society Act kama kilivyorekebishwa na kifungu namba 51 cha marekebisho ya sheria mwaka 2020 pamoja na usomaji uliopo katika kanuni ya 9 ya kanuni za Tanganyika Law Society ya mwaka 2022 kimejieleza vizuri kabisa kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza kujaza nafasi hizo au hiyo endapo itatokea, na sio tu kwa teuzi, lakini imekwenda mbali kusema kwamba hata wakati wa kifo au mtu kujiuzulu, hiyo inaweza ikatokea, lakini in case of what we have before us ni kwamba ni ameteuliwa. Kifungu kanuni namba 14 ya Tanganyika Law Society inaelezea, labda tu kwa kuelimishana hapa kwamba ili uweze kuwa nominated au kuchaguliwa kuwa vice president lazima uwe na vigezo vifuatavyo, na nadhani ni vizuri tukavitaja ili pale ambapo tutakwenda sasa kuzungumzia ni jinsi gani uteuzi utafanyika, tumjue huyu mtu ambaye atateuliwa anahitajika awe kwa namna gani. Kwanza lazima awe ni mwanachama mwenye uadilifu katika chama na jamii, lakini pia nadhani tunakumbuka zile CLE points ambazo ni mandatory sasa hivi, required amount of numbers ya hizo points awe amezikamilisha. Hii inaonyesha pia kwamba ni mtu yuko makini na ni mtu ambaye anathamini michango ya continuous legal education, lakini pia awe ni mtu mwenye tabia njema na maadili mema, awe ni mtu ambaye ana akili za zinazokubalika kwa maana ya sound mind, asiwe ni mtu mgonjwa au mwenye afya ya akili. Lakini pia anatakiwa asiwe ni mtumishi wa serikali, asiwe ni mbunge, wala asiwe ni nani huyo, asiwe ana uongozi katika chama chochote cha siasa. Lakini mwisho, kwa sababu chama chetu ni cha mawakili, basi lazima awe amefanya uwakili wake huo kwa kipindi kisichopungua miaka 10, na pia awe ameshiriki katika Governing Council ya Tanganyika Law Society au kuwa na nafasi nyingine yote katika nafasi hizo ambazo ziko katika chama chetu. Na kwa mantiki hiyo basi unakuta kwamba vile vifungu nilivyovitaja hapo awali vinasema kwamba Governing Council itaangalia ndani ya council members waliopo, nadhani wako 11 sasa hivi, ni nani anakidhi vigezo hivyo na anaweza akateuliwa kuwa makamu wa rais. Lakini kuna instances inawezekana kwamba kwenye council kukawa hakuna mtu mwenye vigezo hivyo. Kwa maana hiyo tutarudi sasa kwenye nomination committee ya Tanganyika Law Society ambayo imekasimiwa madaraka ya kuweza kutafuta mtu ambaye ana vigezo hivyo na aweze kujaza nafasi hiyo. Kwa hiyo unaona kuna hizo scenarios mbili. Kwa hiyo kama kwenye Governing Council watajihakiki, watajitathmini, wakaona kwamba wana watu au wana mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi hiyo, basi watafanya hivyo. Lakini wakithibitisha kwamba hivyo vigezo havijakidhi katika members wa Governing Council, basi nomination committee itachukua mkondo wake. Vigezo. Na Governing Council ikampisha sasa kule kwenye nafasi yake ya zonal leader kuna baki na kutupu.
Na kwa maana hiyo sasa nomination committee tena itaingia hapo na kuweza kukaa chini na kumchagua zonal leader mwingine kujaza nafasi. Nadhani kwa hayo niweze kusema tu kwamba tumelindwa vizuri na sheria pamoja na kanuni na hakuna hofu yoyote, na ninaamini kwamba kazi hii ya kumpata makamu wa rais itafanywa kwa uadilifu, na tukumbuke tu kwamba uongozi ni wa mwaka mmoja na mwaka umeshasogea. Kwa hiyo pia tutakuwa na uchaguzi tena mwaka ujao. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.